Sana. Unaitia kila siku hujui eh? Unaweza kuwa kafara, lakini sio lazima. Mmewaona ndio hawa. Haya, kuwa nguvu. Sawa. Leo hakuna mengi, ni hayo tu ndio niliwaitieni. Kwa hiyo sasa tusubiri jibu kutoka katika mizimu. Umeelewana?
Ndio mkuu.
Sawa sawa. Msiwe na hofu sana kuhusu hili. Linalotokea ndio hilo lililotokea, na kila mtu litamtokea, na kila mtu litambidi, na kila mtu litamhusu, wala msiwe na wasiwasi na hilo. Anika. Nzuri sana. Kwa hiyo leo 1, 2, 3. Leo tutaondoka bila nguvu zozote. Nguvu zetu zote tumeziacha hapa. Nguvu zetu zote zitakuwa zimebaki hapa. Na wala msitumie nguvu ya ziada. Kama ninavyosema, msitumie nguvu za ziada. Hapana. Msubiri baada ya siku 3 kila mtu atakuwa na nguvu zake. Haya, kila mtu anaweza kurudi alikotoka. Hakuna zaidi ya hapo leo.
Sawa mkuu.
Ndio mkuu. Narudi utafika tu. Mwenye mbali atafika, mwenye karibu atafika.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusi
We Tamika. Tamika.
Be mama.
Mbona hivyo? Tangia uje uko mpole mkimya vipi?
Mama, yule kijana bado anaendelea kunisumbua.
Mwika wewe.
Ndiyo mama, ni Mwika.
Hivi yule kijana anachonitafuta mimi ni kitu gani? Bado tu anakusumbua?
Ndiyo mama. Najitahidi kumkwepa lakini hataki kunielewa.
Sasa tulia. Yule hanijui nitakachomfanya. Dawa yake ipo jikoni, nitamuonyesha. Dharau naona zimezidi. Anachokitafuta atakipata.
Lakini mama, si uachane naye tu.
Niachane naye? Mbona umekuja kuniambia?
Wewe ni mama yangu.
Ehe.
Kinachonitatiza lazima nikwambie.
Na wewe ni mwanangu. Na mimi kinachokusumbua wewe na mimi kinanisumbua.
Lakini mama, wanaume wote ndio wapogo hivyo. Lakini sio ufanye hivyo unavyotaka kufanya wewe.
Nitafanya ninavyotaka mimi. Dharau zimezidi hapa mtaani. Siku 3 wala sio nyingi. Siku 3 sio nyingi. Nitamuonyesha mimi ni nani.
La mama, sio vizuri.
Wewe utaona kama sio vizuri ama ni vizuri.
Achana nao.
Wewe tulia. Hiyo kazi imefika hapa, hanijui, ataenda kuhadisia kwa wenzake. Tena usinivuruge, ushaniletea mashtaka. Kwa hiyo tulia. Ungejua ungekaa nayo mwenyewe kimya kama unayamudu. Lakini umeniletea hapa. Mwali tulia. Nitakachomwonyesha dunia nzima atahadisia. Maana nimechoka na dharau za vijana wa humu mtaani. Nimechoka. Nitaanza na mmoja mmoja.
Mama.
Anaanza yeye.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusi wakumusi wa nyumbani wa nyumbani wakumusi wakumusi.
Yaani akirudi leo huyu nitamkomesha. Wewe subiri tu kwanza arudi. Ah. Bado hatajaosha hivi vyombo. Ah.
So swala mwanangu, mbona nini tutalikamilisha tu hilo.
Simama, simama, simama. Simama wewe.
Hilo tutalikamilisha hilo.
Nisubiri. Unanikimbia nini?
Wa, subiri kwanza.
Njoo, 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 njoo. Hebu toa simu yako kwanza, toa.
Oa, subiri kwanza.
Hey!
Nimekutana na mama mkwe, ngoja kwanza.
Leta mama mkwe gani? Leta. Mimi mkwe wako. Nishakukataza usimfuatilie mwanangu. Na bado husikii. Alafu saa hizi unasema ngoja niongee na mama mkwe, mimi mkwe wako.
Sasa wewe hivi ukiniangalia mimi siwezi kuwa mkweo? Eh?
Nikikuangalia kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka uwe mkwe wangu? Mara ngapi nishakukanya sitaki ujinga wako. Sasa kinachofuata, familia yako itakuja kujuta.
Yaani mama mkwe bado unazidi kunitisha. Mimi ni mkweo, usinitishe bwana. Yaani tuheshimiane kabisa. Wewe ni mkwe na utabaki kuwa mkwe wangu.
Unaulazimisha huo ukwe.
Ah. Na inaonekana wewe, wewe unaonekana wewe ndio chanzo cha kuharibu mapenzi yangu mimi na mwanao.
Sasa ili mimi na nitayaharibu.
Hauwezi.
Nitakufanya vyovyote vile.
Hata miaka 3 mwanao nitamfuata.
Mimi wewe kwa ngumi kwanza uniwezi? Kwa hapa uniwezi?
Mama.
Wejichekeshe.
Sasa poa. Baridi baadaye. Kesho nitakuja. Sasa ndio wahi sasa kucheza mpira kesho. Mechi kesho njoo wahi. Baridi si unaelewa?
Ehe. Kumbe ndo unayeniharibia mwanangu eh. Umetoka wapi saizi na mwanangu?
Kucheza mpira?
Saizi?
Sasa hivi ndio.
Eh, nenda kule unaniharibia mwanangu, toka kwenu. Wewe ndo unayeniharibia mwanangu, nenda kule. Na wewe kaoshe vyombo. Kaoshe vyombo vile pale, muangalie kwanza. Kaoshe vyombo huko, muone. Osha vyombo hivyo hapo. Muone kwanza.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, MKURUDILU, MKURUDILU.
Karibu. Karibu.
Hodi tena.
Karibu.
Za saizi.
Saa salama. Hali yako?
Si jambo za kwako.
Saa salama. Karibu.
Asante.
Karibu, kaa hapo. Karibu mama. Karibu.
Asante.
Za huko?
Za huko nzuri, za hapa.
Ah, salama salama tu.
Ujio wangu hapa. Mimi nimechoka kutukanwa, kuzalilika, watoto wadogo wananitukana matusi kedekede. Kilichonijia hapa, nilikuwa naomba hizo siku tatu mzee wangu ni nyingi sana. Naomba japo unipunguzie. Nimechoka na dharau za mtaani. Siku tatu ni nyingi sana mzee.
Sawa. Siku tatu zilizotolewa na siku tatu nilizowapa haziwezi kubadilika, wala haziwezi kupunguzwa wala kuzidishwa. Na ninaomba sana, sijaribu kutumia nguvu ya ziada. Mwenye kujaribu kutumia nguvu ya ziada anaweza akapata hasara au akafa. Kwa hiyo siku tatu nilizopewa ni hizo hizo. Kubadilika sio rahisi, inakubidi mvumilie. Hao wanaotukana, hao wanaodharau, baada ya siku tatu ndo watajua kama nyinyi ni vipi. Na hapo hapo ndo mtatumia nafasi hiyo kuwajua kwamba hawa wako hivi, hawa wako hivi, kumbe hawa tukiwa hivi wanakuwa hivi. Kama mkiwa na nguvu moja kwa moja watawaogopa na hawawezi kuwajua, hamwezi kuwajua wakoje. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hizo siku tatu zilizotolewa ni hizo hizo, hawezi kubadilika mama. Sawa? Jaribu kuvumilia tu, zitaisha. Hata mwezi ukiwa kutolewa huwa unaisha. Kwa hiyo lisikusumbue.
Haya, manake ombi langu ni hilo tu. Kasema nije nimuombe mkuu, pengine japo atazipunguza dharau ziishe mtaani.
Sio haraka hivyo, wala usio na haraka. Zitaisha tu. Zitaisha siku tatu na dharau zitaisha. Na watakujua wewe nani vile vile. Sio na shaka. Sawa mama?
Sawa mkuu.
Haya, asante sana.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Asante.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu.